Katika ulimwengu ambao jinsia ya mtu hutumika sana kujitambulisha, inabaki kuwa mji wa sitofahamu kwa watu waliozaliwa na jinsia mbili almaarufu huntha. Masaibu yalimkumba Irene Maingi na Peter Maingi ambao ni wazazi wa mtoto mwenye umri wa miaka 8 ambaye alizaliwa na viungo ambavyo havijakamilika, na ingawa maumbile yake yalikuwa ya mtoto wa kiume, alipatikana kuwa na njia ya uzazi.
You can imagine as a man what trauma we underwent. My wife collapsed in the hospital. When she had this, I was called. And when I came and we were called by counselors, advised, being encouraged, I said I will do everything I can to see that I save this situation from people's knowing, to save my child, and so that we can live a dignified life.
Ikisalia saa chache tu kabla ya shughuli ya kuhesabu watu kung'oa nanga nchini, Kenya itakuwa ni nchi ya kwanza barani Afrika kukusanya maelezo, ukipenda data, ya watu wenye jinsia mbili katika sensa ya kitaifa.
We cannot live in the same society, and yet we say we are not leaving anyone behind. But when it comes to whatever is between our legs, it's what people are using to discriminate us on.
We are proud of this republic because it is a pace setter in an area that has been neglected for many, many years.
Kulingana na ripoti ya Shirika la Afya Duniani, kati ya watu wenye umri wa miaka 18 hadi 35, asilimia 77 ni huntha wenye jinsia mbili na hukosa kujitokeza kwa kuhofia unyanyapaa. Kati yao asilimia 3.1 wameweza angalau kusomea mafunzo ya kifundi, asilimia 4.1 wamekamilisha chuo kikuu na asilimia 16.3 hawakukamilisha shule kwa madai ya kubaguliwa na kukosa kueleweka, jambo ambalo huchangia kwao kuacha shule kabla ya kukamilisha masomo.
We are here because we survived by chances. Just because our parent decided, it doesn't matter what is between their legs, we will raise them as children.
Aidha, kupata taarifa kuhusu watu wenye jinsia mbili katika hesabu ya watu ijayo kutasaidia serikali kuu kujua idadi yao na kujua changamoto wanazozipitia kama vile kukosa shule maalum ya watu wenye jinsia mbili.
I've now transferred my child from 3 schools because the way possibly he goes to the toilet, it's not usual. So children are bullying your child, you have to move. When you come open to share your issue, everybody wants to know what kind of a child is this. Wanataka kumuona. Sometimes because the cost of even intervening on this condition is very expensive, you tend to use everything and then change your life to be a beggar.
Imekuwa mtihani mkubwa kwa watu wenye jinsia mbili kwa kiasi kwamba inakuwa vigumu kwao kupata matibabu vyema na hata kutatizika wakati wa mitihani ya kitaifa.
We don't have even the guideline in our medical system that guide the hospitals or our doctors how to treat or take intersex cases.
Shirika la Afya Duniani lilibaini kuwa asilimia 71 hufahamika kuwa na jinsia mbili wanapozaliwa. Asilimia 23 hufahamika wanapokuwa katika ujana wao na hupata tatizo kujikubali, na wanaofahamika kuwa na jinsia mbili wanapobalehe ikiwa ni asilimia 6 pekee.
All the previous census, we've only had the two, male and female. So it's important for us to assist in terms of public knowledge that there is a third code.
Jopo kazi lililobuniwa na serikali ya Kenya lilitoa pendekezo la kuwajumuisha huntha katika stakabadhi rasmi na pia washirikishwe katika sensa kama jinsia ya tatu.
The Attorney General also had also set up a task force to deal with the intersex group, and it was only fair that we also as a country include so that we ensure that there is inclusivity and we do not discriminate in terms of sex.
Ingawa idadi ya watu wenye jinsia mbili haijabainika rasmi, shughuli hii ya census inatarajiwa kuwajumuisha ili wapate usawa na haki zao. Georgina Magondu, K24 katika kaunti ya Nairobi.